Ambayo leo nimeikagua kutoka kule mpaka hapo Badi na hata nimeingia hapa, ambayo inaendelea kujengwa. Ujenzi wake ni wa viwango. Hii ni reli ya kimataifa ambayo utatoka hapa kwenda Dar es Salaam katika kipindi kifupi kuliko hii yetu ya zamani, na reli zote zitakuwepo, hii ya zamani na mpya zote zitakuwa zinafanya kazi. Kwa hiyo tatizo la usafiri nchi hii halitakuwepo. Wananchi, hii reli inajengwa kwa ajili yenu. Hapa tunaposema tunapakia abiria na kushusha, wananchi, anza kujenga nyumba za kulala wageni mzuri. Jenga guest house hapa, jenga mahoteli hapa. Reli inapokamilika inaanza kazi, mtu anashuka hapa Malampaka, anakula hotelini kwake, akiamua kulala kesho ataenda Mwanza. Sio lazima aende akalale Mwanza. Hebu ivuteni hii pesa ishuke Malampaka kabla hawajafika Mwanza. Jenga hoteli hapa. Huo ni ushauri wa bure. Ndugu wananchi, hapa tunapakia mizigo na kushusha. Nataka niwaambie halmashauri, agizo, tengeneza yadi ya kupaki malori yanayosubiri mizigo, yanayoleta mzigo hapa. Tenga eneo kubwa la malori yote yanayoleta mizigo yanasimama hapa. Linalotakiwa kupelekwa relini ndio gari liende relini. Malori yakikaa hapa kwenye hiyo yadi hiyo, kuna ajira chungu nzima. Wale makenika wale wote wale mtatengeneza malori yote yanayokuja hapa. Mengine yakija hapa yanaharibikia hapa hapa, fundi atoka Imalampaka. Mengine malori yanakuja hapa ya waki indicator, ikitoka hivyo hivyo atakamata na trafiki, fundi wa umeme wa magari Imalampaka. Mengine yanakuja hapa, mafuta yanaishia hapa, ili aweke mafuta kwenda kwake Burundi na wapi huko, lazima mjenge petrol station, mafuta yapatikane wapi? Imalampaka. Matairi yanakuja hapa, imepita kwenye lami we, tairi limekuja hapa limechoka, linabwaka hapa. Nani anaziba pancha? Imalampaka. Gari linakuja hapa, tarehe za service zimeisha, wanahitaji filter na diesel na oil, inapatikana wapi? Imalampaka. Mnataka nini tena? Sema tu, mnataka nini? Hiyo ndio fursa. Kwa hiyo wananchi, tunapozungumzia reli ina manufaa makubwa. Wito wetu wana Imalampaka, jipangeni. Halmashauri, msiwache wananchi peke yao. Njooni kuwaelimisha nini kifanyike hapa, wakisubiri fursa ya kuwa na reli itakayoshusha na kubeba abiria na mizigo. Hadi mie nimedokeza tu, mengine panueni wigo. Kuna kina pale wananchi wote sio lazima waende kula kwenye hiyo hoteli kubwa, watataka kula vyakula vya haraka haraka kwa mamalishe, babalishe, waandalie utaratibu hapo wakina mamalishe kufanya biashara pale. Kwa sisi tunapozungumza haya, tunazungumza haya kuwa ndio mahali ambako tunakwenda kupanua wigo wa kila mmoja kuwa na uchumi. Wakulima, lima mchele, lima mpunga, pate mchele wa kutosha, tutauza pale. Lima bustani, mboga mboga zitauzwa pale kwa wanaotoa huduma za chakula. Utakuta mnyororo unakuwa mrefu, unamkuta mpaka leo kitongojini. Nyama tuna shida, tunafuga sana, ng'ombe wapo, mbuzi, kutakuwa na nyama choma hapo. Nataka niwaambie, Imalampaka ni uchumi. Imalampaka ni mji endelevu.